Hello, uhali gani mpenzi msikilizaji wa VamTv Online na mtazamaji. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Leo nimekuletea faida ambazo zinapatikana kupitia uyoga. Bana, kwanza tuanze kufahamu uyoga. Uyoga ni jamii ya fungus ambao wanakuwa kwenye udongo. Uyoga unazungumziwa hapa ni ule ambao unaliwa kama chakula. Lakini kuna aina 2000 za uyoga zinazofahamika duniani. Uyoga unaoliwa hujulikana kwa jina la Agaricus bisporus. Baadhi ya uyoga huwa na sumu, hivyo ni vyema kuwa makini unapochagua uyoga. Ebana, vitu vinavyopatikana katika uyoga ni hivi hapa: madini selenium, korini na shaba, vitamini C, B na niacin, B5, madini ya ergothioneine na potassium, wanga na beta glucans. Zipo faida nyingi za uyoga, lakini utaweza kuzifahamu hizi hapa nilizokuandalia. Endelea kuwa nami, subscribe VamTv Online kwa ajili ya kujifunza zaidi ambavyo tutakuwa tumekuandalia siku zingine ambazo zitakuja. Hizi ni faida za uyoga. Faida ya kwanza na antioxidant ambayo hupambana kemikali ama sumu ya oksijeni inayozalishwa kama madhao ya umetaboli. Kuzidi kwa sumu ya oksijeni mwilini hupeleka madhara mbalimbali sugu. Mfano, antioxidant ni selenium na chlorine. Madini ya selenium husaidia kuongeza kinga mwilini. Lakini faida ya pili ni hii hapa, husaidia kupunguza hatari ya kupata saratani. Ebana, kama ulikuwa hujui, basi uyoga una faida hii hapa. Mfano, saratani ya mapafu, tezi dume na tezi ya prostate na saratani ya matiti. Hii ni kutokana na uwepo wa antioxidant mbalimbali kwenye uyoga, vitamini D kwenye uyoga na humkinga mtu na hatari kupata saratani. Siwe kama unapata ama unaugua saratani ya tezi dume, basi ni wakati wako kutumia uyoga. Faida nyingine ya tatu hupunguza hatari ya kupata kisukari. Kwa wale ambao wanahofia kupata kisukari, ni chaguo lenu sasa kuanza kula uyoga kwa ajili ya afya yenu. Na kwa walio nacho husaidia kushusha kiwango cha sukari kwenye damu. Hutumika sana wagonjwa wa kisukari kutokana na kuwa na chakula chenye nyuzi nyuzi nyingi. Faida namba 4, huupa moyo afya nzuri. Bana, ulikuwa unajua? Kutokana na uwepo wa vitamini C na madini ya potassium, basi moyo hupata afya iliyo nzuri kabisa. Faida namba 5, husaidia afya nzuri kwa mama mjamzito. Kutokana na kuwa na vitamini folate ambayo ni muhimu katika utengenezaji wa mfumo fahamu mtoto, huwezesha kazi mbalimbali za kimetaboliki. Faida namba 6, una vitamini nyingi sana. Uyoga una wingi wa vitamini B ambayo ni flavin, vitamini B2, folate na vitamini B9, thiamine, vitamini B, vitamini B1, vitamini B, niacin. Husaidia mmeng'enyo wa chakula. Ebana, husaidia mmeng'enyo wa chakula kwenda vizuri na kwa nyuzi kwa wingi. Faida nyingine, na hii ni ya mwisho kwangu, lakini ya mwisho katika vitabu vya wanasayansi, hufanya mifupa kuwa imara. Kwa kuwa uyoga ni vitamini D, husaidia mifupa kuwa imara yenye nguvu. Ebana, ulikuwa unafahamu hilo kubwa? Usiache kusubscribe VamTv Online kwa video nyingine ambazo zitakuja. Mungu akubariki. Thank you.